Mtazamaji, mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wameelekea katika mahakama ya Kitale kuishtaki serikali kwa kile wanachosema ni kukosa kuwafidia hasara walioweza kuipata wakati wa ghasia hizo.
Na Collins Shitiabayi tayari yuko nao ili kuweza kutoa kilio chao cha haki. Collins Shitiabayi, hasa wanataka fidia ya kiasi gani?
Rashid na Lulu Hassan pale studioni. Ni hapa nyuma yangu ukiangalia ni wale waathiriwa ambao waliweza kuathiriwa katika ghasia za uchaguzi mkuu wa mwaka 2008 na 2009. Wanasema kwamba ni miaka 10 sasa tangu ghasia hizo ziweze kujitokeza, na hadi kufikia sasa serikali bado haijawalipa ridhaa ama haijawafidia ili waweze kurejelea maisha yao ya kawaida. Wanasema wengi wao wamelazimika kuishi katika maisha ya uchochole kutokana na zile vitu vyao kuharibiwa, na pia kuna baadhi yao waliweza kuwapoteza wapendwa wao wakati wa ghasia hizo, na hadi kufikia sasa hakuna ambalo wanaweza kujivunia ama hawajarejea katika maisha yao ya kawaida. Ndaweza kuzungumza na wakili wao ile swali ambao uliweza kuniuliza ni pesa ngapi wanahitaji ili waweze kulipwa kama fidia kama hiyo. Je, wakili, kwanza mna mshtaki nani ndiposa wao waathiriwa waweze kulipwa hiyo ridhaa?
Kwa majina naitwa Karani Agri na ni wakili wa hawa ambao ni waathiriwa wa ghasia za mwaka wa 2007 and 2008. Hii ilikuwa ni post election violence, na hawa wateja wangu wanadai kufidiwa kwa hasara ambao walipata kutokana na hizo ghasia, na ni watu takriban 8,000 ambao serikali haijawahi washughulikia. Mkikumbuka vizuri kabisa, serikali iliweza kushughulikia watu kutoka maeneo mengine, na Trans Nzoia pia ilikuwa among watu ama sehemu ambazo ziliweza kushughulikiwa, lakini waliweza kuacha nje watu ambao walikuwa the genuine na affected persons wa hizo violence. So hawa watu wangu wanapendelea serikali iweze kurudia kufanya audit na kuestablish wale watu ambao walikuwa genuinely entitled to be compensated.
Sasa mmeelekea mahakamani, ni wizara gani na gani ya serikali ambazo mmeweza kuzihusisha katika kesi hii?
Yes. Tunashtaki kwanza serikali ya Interior Coordination, hii ambayo ilikuwa in charge of security wakati huo. Pia kuna special program, na pia tunamshtaki Attorney General ambaye ni the legal advisor wa serikali. Watu hawa wanaomba hali yao iweze kushughulikiwa. Vile mnaweza mkawatazama, si watu wa umri wa chini, ni watu ambao wana miaka zaidi ya 40 na wanaelekea hadi 90. Wanahitaji kushughulikiwa, waweze kurudishiwa maisha yao katika hali ambao walikuwa kabla ya hizo vita.
Tunaelezwa kwamba kesi yenyewe haijang'oa nanga, ni kwa sababu gani?
Yeah, leo tulikuwa tunachukua tarehe kwa sababu tulikuwa tumefile hii petition mwezi wa Mei na tuliweza kuserve office ya Attorney General, tukaserve hii Ministry ya Special Programs pamoja na hii ofisi ya Interior Coordination, lakini up to now hawajaweza kufile chochote. So tulikuwa tunachukua sasa tarehe ambayo tumepewa ni tarehe 25 mwezi wa Septemba, ambapo tutakuwa tunachukua mwelekeo kwa hii kesi na tuweze tupewe tarehe na tuweze kusikizwa.
Asante. Sasa nyinyi mko na ushahidi wa kutosha kwamba mjaweza kupatiwa fidia, kwa sababu serikali pia ilikuwa inasema imelipa watu wengi?
Yeah, tuna ushahidi ya kutosha kwa sababu sisi ndio kati ya wale watu ambao tuliandikisha majina, na tuliandikisha majina kupitia machifu, na hizo majina zikaletwa kwa kiwango ya machairman, ikakuja kwa kiwango ya macoordinator, na ikaenda kwa national secretary, na ikaenda katika kamati ya NCC. So tuna ushahidi wa kutosha. Kuna abstracts ambazo tulipeana wakati ile ripoti zote ambazo tulipeana ya wale watu ambao walikufa, ya wale watu ambao mali yao ilichomeka, hiyo yote tuko nayo. Yeah.
Sasa serikali ikiwafidia hao 8,000 watakuwa wamekamilika kabisa katika kaunti ya Trans Nzoia ama kuna wale ambao wamebakia?
Ile kitu naamini ni kwamba serikali ikiwafidia hawa watu 8,000, Sidhani tena kutakuwa na watu wengine nyuma ambao watakuja nyuma, maana hii tulipata utaratibu wakati pesa ya hii 50,000 ilikuja, sisi tulifanya maandamano immediately, tukaenda kwa county commissioner na county commissioner akatupatia uwezo wa kuwakusanya wote ambao wamewachwa, na ikawa receipt, na ndio tukapeleka ripoti yetu, na mpaka na leo sisi hatujapata chochote.
Kila mtu anadai fidia pesa ngapi kwa hawa 8,000?
Kwa hao watu 8,000 kuna watu ambao walipoteza vitu vyao. Nafikiri hiyo ni mahakama ndio itajua, itakadiria ni nini italipa juu ya vitu yao. Lakini wale wengine ambao hawakupoteza vitu vyao, sisi tunadai fidia ya shilingi 400,000 kila mtu.
Nafikiri Rashid, swali lako limeweza kujibiwa. Wanasema kwamba wanadai fidia ya shilingi 400,000 kila mtu, na wanasema wale ambao walipoteza pia jamaa zao ni mahakama ndipo itaamua ni fidia gani wataweza kulipwa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu Hassan na Rashid Abdalla.